133 vilikaguliwa, ambavyo ndio vituo, idadi ya vituo vya private ambavyo vinatoa huduma vya binafsi. Na katika hiyo vituo 133 mapungufu yalikutwa katika baadhi ya vituo, sio vyote, baadhi. Actually kila kituo kilipewa maelekezo kulingana na mapungufu yaliyokuwa yamekutwa, lakini pamoja na hayo vituo 26 ilibidi tulilazimika kuvifunga jumla. Na katika hiyo 26 kulikuwa kuna vituo bubu, yani ambao havina usajili kabisa, tulikuta wanatoa huduma, vilikuwa vituo vitatu. Kwa kifupi habari ndio hiyo kwamba kiuhalisia bado tunaendelea kuchukua hatua. Kuna ambao tulichukua hatua kali zaidi kwa maana ya kujaribu kuangalia kuwezekana kuwapeleka katika vyombo vya sheria, lakini wale ambao tulikuta na mapungufu ya kawaida tuliwapa muda wajirekebishe. Lakini pia kuna wale ambao kwa namna moja au nyingine unakuta kituo kina mtumishi mmoja ambaye pia sawa, lakini ni mmoja, hawezi kutoa huduma zote katika kituo. Kwa hiyo vituo kama hivyo navyo tulifunga kwa muda wafanye marekebisho, watakaopata watumishi wa kutosha, tukikagua na kujiridhisha, wataendelea kutoa huduma.